Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kama kawaida ni Cable, MC Kasib the Cable. Kazi yangu ni kwa connect kabisa kabisa. So leo kwenye prank call, prank call of course, na call beshte yangu mmoja na mprank, alafu nione venye mambo itaenda. So leo nataka kucall beshte yangu, nilisoma naye high school, anajulikana kama Jomo. Nataka nimcall nimwambie kwamba kuna deal hapa imeivana. So huyu jamaa anataka jamaa mmoja mwenye Msomali, jamaa Msomali atupatie naye do. Si do? So nataka Jomo aongee kama Wasomali venye Olalo ongea. So nataka nione kama ataweza. So unajua maboys na do. So wacha tu call Jomo tuone kama ataingia box. Ni prank call. Nikicall Jomo, kama wewe ni mgeni subscribe. Kama wewe ni wa mwenyeji wa hapa, thank you so much. Make sure kama una share of course, alafu mambo ikuwe sawa tena zaidi. I'm calling. Calling of course. It's calling. Si mnasikia? Calling kabisa. Acha nisongesha karibu na mic. Hello?
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Ni Kasib baba bro, Kaitano.
Oh, leo umenikumbuka na namba nyingine bwana.
Sasa fanya hivi.
Niambie.
Ona hii si namba yangu.
Eh.
Hii ni namba ya jamaa fulani niko na deal na yeye.
Eh.
Nataka tupige deal. So, toka kwa kelele kidogo tu.
Sasa natoka.
Songa mbali tu, songa tu mbali kidogo kwa kelele.
Eh. Eh.
Sasa niko mahali fulani, nataka tuunde do mimi na wewe.
Mm. Mm.
Nimepata jamaa fulani hapa.
Mm.
Kuna do nataka nipatie.
Mm.
But sasa nimemwambia mkubwa wangu ni Msomali, yani Mwolalo.
Mm.
Sasa nataka tu wewe. Unajua kuongea kama Mwolalo tuunde hii do bro. Usicheke.
Jomba.
Usicheke, usicheke. Aona ametoka nje ameniacha kwa nyumba. Sasa atakuja unacheka aseme tu atafikiri tunapanga deal na sitaki ajue ni deal. Nataka tu ujifanye Mwolalo, uongee tu kama Mwolalo, anipatie hii 50K, nikupe zako 10. Alafu deal iko hivyo. Sai sai.
Jomba, wacha tafute mtu kwa songea hivyo mimi.
So utatafuta nani? Nataka tu wewe.
Wacha nikupee mtu hapo.
Sasa nani? Anataka tu wewe andai bwana.
Mimi nitajiuma bwana. Ai wewe
Wewe sema tu bwana, ona aye, habari yake.
Ingekuwa Pokoti ama kitu ingine mimi ningeongea. Lakini sasa no.
Aya basi sasa, okay, sasa fanya hivi.
Eh.
Wacha basi nimwambie wewe ni Mpokoti.
Lakini unanipima ama nini bwana sasa?
Niko serious. Nataka nimwambie basi wewe ni Mpokoti wewe na uongee kama Mpokoti bro. Juu anataka wale anataka zile tribe zile. Si unaelewa?
Eh?
Zile. Ni sure bet.
Wacha kunirekodi bwana ndio unicheke bwana. Labda uko studio bwana.
Siko studio,
Watu wanisikie nikicheka.
Studio na kuanga mchana. Sasa niko tu kwa nyumba, nimetulia tu kwa nyumba.
Mm.
In fact nimetoka kazi nimempikia. Ni best yangu kabisa, but sasa kuna ndio inafaa nipatie.
Mm.
Kuna kazi inafaa nimfanyie. Basi nimemwambia mkubwa wangu.
Mm.
Nilikuwa nimemwambia Msomali, basi sasa namwambia kumbe nilikuwa nimesahau ni Mpokoti.
Mm.
Wewe umesema unacheza kama Mpokoti bro.
Ah, Kipokoti hiyo naweza.
Uongee kama Mswahili Mpokoti hivi.
Sawa, ila kile.
Aya sawa, acha akuje. Usikate. Madam wako wapi huyo? Sasa. Hello?
Hey,
Akikuja hivi wewe utaongea tu.
sasa ndaambie nini bwana? Unajua hujalipa kutoka.
Sasa ni hivi. Mwambie ile kitu jamaa amekwambia ni ukweli.
Eh.
Sisi tunafanya kazi hata wewe penye huko. Hiyo kazi imeanza kufanyika.
Sasa kinauza ni kazi gani nasema?
Hawezi kuuliza juu anajua, hawezi kuuliza. We mwambie tu venye huyu jamaa amekwambia ni ukweli, hiyo kazi yenye ulipatia mimi naipush huku. Mimi ndo mkubwa na mimi ndo mkubwa yake. Hivyo tu.
Mm. Haya.
Haya.
Niweke kwa msango tu.
Hakuna mzango na kuweka bro. Hii town ni kusurvive. Hakuna mzango na kuweka. Hii town ni kusurvive bro. Eh?
Wewe si umeona venye uchumi imekuwa mbaya bro. Sasa wewe usipo
Ah, wewe na utanidunga pesa ama unanidanganya tu?
nikipatiwa 50K, 10K na kupatia saa hii na kutumia na kudanganya aje? Kwani mimi nimewahi kuwa muongo? Tulisoma na wewe high school. Mimi nimewahi kuwa muongo dan.
Haya sawa, wewe letee sasa, acha nimchape maneno mpaka asikie maneno.
Yes, ndio hiyo sasa. Umeanza sasa umeanza kuongea sasa. Sasa ni hivyo sasa. Sasa wacha kama. Unajua hawa wadosi nao na masimu. Jamaa anaongea kwa simu sana. Bali sasa usikate.
Sawa.
Kuna credo hapo usikate. Kwamba unajua sasa sijui anaenda kuongelea nje. Ni unajua hizo madili zao hao watu wanafanyanga madili zingine hata maybe chafu chafu sasa hawezi ongea sisi tukisikia.
Mm.
Sasa ametoka huko nje huko mbali huko kwa balcony anaongelea kwa balcony huko sasa ni mimi tu ni mngoja hapa hivi amalize alafu akuje tu mimi ni hata mimi nataka nifike kwa nyumba ni hata nione mama hivi kidogo.
Hujafika kwa umeniambia uko yadi.
Nimepitia kwake nikienda yard. Niko kwa nyumba yake.
Eh.
Si mbali yani na kwangu si mbali. Ni jamaa fulani ananipea kazi. So huyu jamaa tu ni deal ni lazima tutumie lugha ndo mtoanishe. Bure huwezi mtoanisha.
Oh.
Acha nimchungulie. Anakaa. Sasa fanyaje? Ona. Huyu jamaa ni watu wa maringo ringo. Sasa hata asipokujibu wewe mwambie tu boss. Wenyewe jamaa amekwambia hiyo kitu ni ukweli, kazi inaendelea. Hivyo tu. Alafu mimi nakata simu na ungoje nini? Ungoje mshahara saa hii.
Sawa.
Ndio yana ndio anakaa. Karibu. Yes. So mkubwa, huyu jamaa hapa kwa line tunataka tumsikie mwenyewe. Alafu ndo prove kwamba yes. Andai.
Ah, halo.
Ongea na mkubwa anakusikia tu, jamaa anakusikia. Ako kwa simu nyingine, amehold tu simu, ongea naye tu. Mwambie tu venye nimekushow.
Oh, huku kazi inaendelea ni salama sana. Huyo aje mambo anakwambia mambo kazi inafanyika iko sawa kabisa. Mambo inafanyika ground iko sawa.
Nini hiyo na ile ni ile yenye nikutumia jana umemaliza?
Ya, iko sawa hiyo kazi iko fiti.
Hata last week si ulifanya hata yote.
Fiti kabisa. Imefanya mambo iko salama.
Ni mkubwa sema mwenyewe umesikia. Huyu sasa ni jamaa mwenye tulituma kwa ground huko. Anafanya tu kazi vizuri. Alafu pia ni mkubwa wangu pia. So mimi ukinipea kazi jua tu hii kazi itafanyika mkubwa. Si ndio?
Kabisa.
Si ndio boss?
Kabisa kabisa kabisa.
Alafu alikuwa anauliza kama next week tutammalizia hiyo program yake yenye tulianza last week.
Ah, sikuwa na wasiwasi kabisa huyo. Mwambie asikuwe na wasiwasi.
Adai, nimekuweza ni prank bwana.
Najua. Wewe unanielewa tu mimi najua. Mimi najua. Ulikuwa umeniweza hakuna. Najua tu mlango.
Wadai bro.
Unarudi. Hakuna.
Nimekunasa bro.
Najua.
Ni video ni video na rekodi tu bro.
Nilikuwa nimejua tu.
Hey, lakini bado unajua kuongea kama mpokoti bwana.
Hayo. Sawa sawa tu sasa nimekaa nao.
Sawa sawa, acha nikutumie 10K yako basi.
Ah, sawa.
Kama unataka mingi kama hizi, make sure kwamba una subscribe kwa channel ya kwangu. Mimi naitwa MC Kasib the Cable. Cable ya kuconnect watu kupitia kwa entertainment. Najua umecheka, kesho pia cheka na mimi. Subscribe. Bye.